Sasa kama nilivyosema, waandishi wa habari fine, wao wanajua kutengeneza kipato na kulinda maslahi ya chombo, si ndio? Lakini nyinyi hapana, nyinyi ni zaidi ya hapo. Nyinyi kweli sawa, maslahi ya mwandishi unatakiwa uyalinde, maslahi ya mwenye chombo unatakiwa uyalinde, maslahi ya walaji lazima uyalinde, lakini zaidi maslahi ya taifa. Na mtakumbuka kuna kilio cha muda mrefu cha kuifanya tasnia hii kuwa mhimili wa nne unaojitegemea. Nadhani mnajua hilo, si ndio? Sisi tunawasapoti kweli uwe mhimili wa nne, lakini kwa habari ambazo sasa tunasoma mara nyingine tunaanza kuwa na mashaka, ukiwa mhimili wa nne itakuwaje? Kwa hiyo teteeni taaluma yenu ili taifa lione sasa umuhimu wa tasnia ya habari kuwa ni mhimili wa nne unaojitosheleza kabisa.
Kwa kawaida wahariri na wanahabari huwa hawapigi makofi na huwa hawaitikii. Kwa hiyo ukiona wamepiga makofi na kuitikia, manake wamekubali kuwa wanafunzi. Wingi wa taarifa zao unawafanya wawe wa muhimu sana kwenye jamii yetu. Kwa hiyo kujua mafunzo ya usalama wa nchi yetu nadhani ni jambo la msingi sana. Lakini kwa jitihada za makusudi mmeweza kuandaa kozi hii ya kundi la 15 2023, ambao ni mategemeo yangu kuwa itakuwa na mafanikio makubwa. Nimegundua kozi hii ina manguli wengi katika fani ya habari. Wahariri wa habari, najua mnajua majukumu yenu. Ni wajibu wetu wa msingi kabisa kuendelea kuliona taifa hili likiwa kitu kimoja, tujivunie katika hilo. Tumekuja hapa kujadiliana na kwa kauli mbiu hii ya wajibu wetu na nafasi ya vyombo vya habari katika kuimarisha usalama na kukuza umoja wa taifa hilo ambalo lina mchanganyiko huo wa makabila na tamaduni mbalimbali. Na mimi ni matumaini yangu tutatoka hapa na mkakati mzuri wa kuendelea kuliona taifa letu likiwa kitu kimoja. Ndio iwe fahari yetu, tuwarithishe watoto wetu na wajukuu zetu walikute taifa letu likiendelea kuwa kitu kimoja.
Vivyo hivyo sasa hawa wahariri wa vyombo vya habari nao ni wa muhimu. Na labda niseme tu kwa katika mtiririko wetu wa mafunzo, hii sio mara ya kwanza tunafanya mafunzo kwa wahariri wa vyombo vya habari. Tuliwahi kufanya kama miaka 3 iliyopita huku nyuma, lakini sasa kulingana na mzunguko na ratiba yetu ya uendeshaji wa mafunzo, sasa tukaona ni muhimu tena tuwaite wahariri wa vyombo vya habari na kuwapatia mafunzo.
Mimi naitwa Isa Michuzi, nimekuja hapa kama mhariri wa mitandao. Nadhani mafunzo haya yatatusaidia sio tu kutupa uelewa wa jinsi ya kuangalia maslahi ya taifa au kuweka maslahi ya taifa mbele, na vile vile kuheshimu uhuru na haki za vyombo vya habari, kwa sababu uhuru wa vyombo vya habari haumaanishi kwamba wewe ukiwa ni mwanahabari uweze kuandika kila kitu. Kuna vitu vya kuandika na vingine sio vya kuandika ama kutangaza, ukiangalia maslahi mapana ya kitaifa.
Kuwa nafasi ya kubadilishana mawazo na kuwa na nafasi ya kukumbushana kwamba unapokuwa ukifanya kazi kama mhariri, unapofanya kazi kama vyombo vya habari, una haki na wajibu wa msingi si tu wa kuchapisha habari zako kuwafikia wateja wako, lakini pia kuhakikisha unalinda maslahi mapana ya taifa ambayo ni umoja, ushirikiano, ulinzi wa nchi yenyewe, kwamba habari zinazochapishwa zisiwe tu kwa sababu imetoka mikononi mwako imekwenda. Lakini hii ni fursa kama nilivyosema ya kuwa na uhusiano wa karibu na watendaji wa taasisi mbalimbali na viongozi wa serikali, kwamba tutafungua milango ya mawasiliano.
Mgeni rasmi ameeleza vizuri kabisa ukweli unatolewa wakati gani na Kwa nani, timing ni kila kitu. Kwa hiyo mafunzo haya yanatuelekeza kwamba hatutaki kupeleka habari ama kusambaza habari ambayo itakwenda kuleta taharuki katika jamii.